Hey. Mapenzi ugonjwa unaugua usione wajinga.
No.
Ah, mambo. Unajua niko busy hapa naangalia angalia mikeka, si unajua weekend.
Sawa. Sasa mume wangu, kuna kitu nataka tuongee, lakini usije ukanifikiria vibaya.
Kitu gani hicho? Okay, kama surprise yao.
Si unajua baba anaumwa
Eh, uliniambia.
na matibabu ya baba ni hapa Dar es Salaam. Alafu ukiangalia ndugu zangu wanakaa mikoani. Kwa wamekaa chini wameona kwamba baba aje hapa ili apate matibabu kwa ukaribu.
Naomba nisionekane kwamba mimi ndio kipingamizi, labda sipendi wakwe, sipendi ndugu zako, lakini wewe mwenyewe maisha tunayoishi hapa ndani nayaona, tunaishi kama washikaji. Chumba, sebule, choo, jiko, tena uchochoro. Aliyakuwa sengine mambo yetu tunaanza kumaliza na hapa hapa kwenye kochi. Tunaangalia TV zinatupanda tunakiamisha. Sasa unavutaka aje baba yako ambaye ni mtu mzima? Hizo segment purukushani za hapa ndani. Hivi wewe umelikaa umelichunguza, umekubali tu maono ya ndugu zako? Vitu vingine bila sema ukae kama mwanamke mwenye akili timamu mtimilifu ambaye huwa huendagi mabibo. Sasa hayo mazingira ya chumba kimoja na sebule, afu baba yako anakuja, hivi unavyoyaona ni mazingira kweli sensitive ya kuishi na mtu?
Hamna shida mume wangu, babangu mwenyewe yule kamanda. Kwa hata akija atalala hata hapo kwenye kochi, au hata tutamtandikia hata hapo chini atalala.
Haya, maki ninaweza nikaonekana kwamba mimi sipendi ndugu, sijui ni mchoyo. Haya, nyie mlivyopanga mpaka mkakubaliana ndugu zako kwamba mniambie. Sasa mimi nikikataa si lawama, kwa sababu wewe mpaka unaambiwa uniambie mimi, ina maana huo ni mtego kwamba mme wako atakataa au atakubali. Sasa mamangu, sasa mimi nakupenda mke wangu, sitaki nikugombanishe na ndugu zako.
Nisaidie tu babangu, shida ishatukuta.
Ah, mwambie ni aje, mimi nitampokea, nitafanya nini? Alafu niandalie maji kwa sababu si muda natoka.
Maji nataka kwenda wapi sasa hivi? Hmm?
Elewa, niandalie maji natoka. Nikikaa hapo
Aya ndugu yangu, sio kaje kushinda kwenye chela kula bure.
au unahisi naenda mabibo? Shikamoo baba.
Marahaba, vipi hali?
Ama za huko tokapo?
Ah, salama. Mnaendeleaje hapa?
Salama kabisa.
Ah, mimi toka kijijini huko kule hospitali shida, mimi naumwa. Nikasema ngoja niende kwa mwanangu mjini nitibiwe vizuri, najua huko hospitali nyingi Dar es Salaam.
Ah, yani wewe ndio unayeuma.
Eh,
Basi mna shida, hapa ni nyumbani, jisikie uko nyumbani.
ndio.
Karibu sana.
Asante.
Mimi nimefurahi sana kama umetembelea na sisi tulikuwa tunakumisi huku mjini.
Sasa ndio maana mimi nimekuja. Kuwa na amani. Mimi kwangu hata kama nikipona, hata dawa kama zikisha nimepona vizuri, kule tena mimi sirudi sasa kijijini kwa sababu mvua bado hazianza kunyesha. Nitatulia kidogo kama miezi miwili mitatu hivi ndio nitarudi nyumbani.
Basi karibu hapa, jisikie uko nyumbani.
Eh.
Mimi natoka kidogo.
Sawa, asante.
Wewe ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechili masikani sindwa kapita mdada jamani, nilipomwona yani moyo hoi tabani, nikatoka mbio mbio, nia yangu nimfate.
Haya.
Bwana mzee wangu, jana hospitali mlivyoenda hamjanipa mrejesho kwamba mmefikia wapi, mmekuja tu mmelala. Mimi nimetaka kujua jana hospitali imekuwaje?
Jana nilivyoenda hospitali, daktari wangu sikumkuta. Nimekuta dokta mwingine. Akasema mimi wewe siwezi kukutibia mpaka wewe dokta wako. Nikamwambia dokta wangu anakuja lini? Akaniambia mpaka Jumanne ijayo njoo. Kuna dharura kidogo kapata. Na mimi tatizo langu la mshono unauma sana, sasa vidonge natumia vile vilikuwa vinanizuru kidogo. Anaweza kaja akanibadilisha vidonge. Ndio nimwambia niende Jumanne ijayo.
Yaani jana Jumanne, leo Jumatano. Yaani unataka kuniambia kwamba utakaa mpaka tena Jumanne ijayo ndio uende hospitali
Jumanne ijayo.
ukimsubiria dokta wako aje?
Eh, wameniambia kuna sehemu kaenda kidogo au kuna shida kidogo.
Ah, hakuna shida babangu. Yaani
Kama kuna shida unaniambia tu bwana, baba mkwe kuna shida.
hapana, mimi nilikuwa naulizia hivyo ili nijue ratiba naziendeshaje. Lakini anyway, natoka mara moja.
Eh. Sawa sawa. Mimi nipo. Eh.
Halo. Ehe, mwanangu za huko kijijini. Sasa shida yako si utakuja mjini? Ehe, sasa we njoo. Lengo lako utakuja, si utakucheza mpira? We njoo. Shemeji yako hana tatizo, hana shida yote. Afa shemeji yako salasta. Ali nyama, nyama nakula mie. Eh. Na wewe omba nauli tu, njoo na basi la adventure. Eh, wai. Haya, haya. Sasa mambo si kama hayo. Mama.
Hai, baba.
Unafua, umeamka na kufua mwanangu.
Hey, nafua hizi nguo za huyo mkwe wako. Sio kila siku lazima nimfulie.
Sasa mama, naomba nisikilize. Unamjua kakako Saidi yule?
Eh, namjua.
Yule sasa ana kipaji cha kucheza cheza mpira. Hasa nimwambie aje huku mjini, aje kutafuta timu. Na kipaji chake kikue, maana kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, timu nyingi tu, hadi Tabora ipo.
Baba, unasemaje?
Simwambie aje. Sema kulala sipo. Kula atakula.
Babangu, kuja kwako wewe tu. Nimefanya kazi kumbembeleza huyo mwanaume. Hili tena akija kusikia jamani, mimi kweli nitakuwa mgeni wa nani mimi baba?
Mwanangu, naomba nisikilize. Mimi si babako.
Okay, baba.
Na mimi ndio nilikulea. Bila mimi angekuona huyu. Sasa naomba nisikilize mimi. Wewe yule akusikilize wewe, sio wewe umsikilize. Na hapo hapo yule dada mdogo wako yule wa kike yule. Yule mambo ya saluni saluni, nimwambie naye aje huku afanye mambo ya saluni saluni nini?
Baba, si uko mzima sasa wewe utakuja hapa kwa chumba gani? Chumba hicho chumba na seble. Wewe mwenyewe unaona unavolala baba.
Watalala. Sasa kuna shida gani? Sio shemeji yake.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi babako nimekulea, wache waje. Kuna tatizo gani? Watakula, watalala. Naomba nisikilize bwana. Mimi ndo nimekulea.
Sawa baba. Sawa, hamna shida, nimekuelewa.
Bila mimi yule asingekujua, kukuzaa wewe, singekujua yule.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Haya, mimi niko ndani.
Sawa baba.
Haya, endelea kufua hapo.
Huyo mzee hamjui yule mwanaume. Si nitakuja kufukuzwa humu ndani jamani mimi. Ah! Nambebaje yule mwanaume safari hii? Ah.
Hodi. Naona unafua mwenyewe.
Yule mwanaume katoka kwa nani ndugu yangu? Niambie.
Poa.
Karibu.
Unaendeleaje?
Salama za huko kwenu.
Ah, nzuri, lakini nimetoka kutibuana na shemeji yako.
Wewe tena. Nini shida?
Si ananiletea habari ambazo mimi hata sizielewi.
Haya, habari gani?
Ananiambia mara sijui eti anataka amlete ndugu yake mjini.
Eh, lakini si shemeji yako.
Hivi wewe unaongea nini wewe? Yaani ndugu yake yeye aje nyumbani kwangu mimi kutafuta nini? Nimemwambia kabisa kama anajua anamleta ndugu yake, ampangishie chumba huko. Yaani mimi kubanana banana nyumbani kwangu sitaki, kwa sababu kwanza sijazoea.
Yule si ndugu wa mume wako. Ina maana wewe ni shemeji yake. Sasa akija kwako kuna tatizo gani?
Tatizo lipo kwa sababu yule ni ndugu yake. Yaani kama ni ndugu yake ampangishie chumba huko, kwa sababu mimi mwenyewe tu ndugu yangu hata mmoja hajawahi kukanyaga pale nyumbani. Sasa kwa nini yeye aniletee ndugu zake? Sitaki mimi bwana mambo ya kujibana.
Mbona mimi babangu yupo humo ndani. Amekuja yupo humo ndani. Na nimeongea na mume wangu kakubali mpaka babangu amekuja. Wewe ndugu yake tena ndugu wa mume wako kweli?
Yaani wewe hata ukikaa naye ni baba yako, huyo ni wa kwako, lakini yule ni ndugu wa mume, akampangishie chumba huko. Mambo gani kuanza kubanana banana jamani? Ah, mimi hapana kwa kweli.
Aya, shoga yangu.
Alafu kitu kingine nimekumbuka. Kesho kwenye mchezo unatoka mimi. Ninakukumbusha tu soko ubaya.
Shoga yangu hata hamna shida, hela yako ipo kwenye mfuko wa shati.
Madhali naishi na mwanaume ndani, siwezi kuwa mtu wa mwisho kwenye mchezo. Hela yako ipo kwa chake shoga yangu. Ikifika kesho hela yako utaikuta. Na chengine shoga yangu, ndugu ya mumeo ni ndugu yako.
Nimeshasema sitaki hizo story. Naomba nao usinitibu.
Aya shoga yangu, mimi niko nakupa ushauri tu. Sio ukachika kwamba unabagua ndugu wa mume. Aya, mimi nimfulie mume wangu basi. Kesho hela yako utaipata. Acha nifulie ndoa sie nikachika mimi.
Haya basi mimi niondoke, maana lilonileta ni hilo.
Aya, poa shoga yangu. Salimia huko.
Kwa heri.
Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga. Na tena mapenzi yanaua kama ukipenda. Nyumbani alikanyaga kwa baba na mama. Na leo amenimwaga, mimi nampenda sana.